Tia, karibu ofisini.
Asante mganga. Mganga, nimekuja nina matatizo, naomba unisaidie. Unamjua yule rafiki yangu Mosi? Naomba umloge, ikiwezekana hata umuue.
Amekukosea nini?
Mganga, kwani unataka ujue ili iweje? Nataka umloge awe chizi. Haiwezekani akae pale anatawala ile nyumba yake alafu mimi nahangaika mtaani. Nataka umloge, ikiwezekana awe chizi kabisa yani.
Iko kitu mimi siwezi kukifanya kwa sababu hana hatia yoyote.
Mganga, huwezi kunisaidia kwa sababu gani? Naomba nisaidie mganga.
Hapana, siwezi. Mizimu yangu haiwezi kukubali kufanya kitu kama hicho. Na kwanza mizimu yangu mimi haikubali kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Naomba unyanyuke mama, uondoke zako.
Mganga, unajua tulipotoka mimi nawe, kwa nini leo huwezi kunisaidia hili? Mbona mengi uliyafanya kwangu mpaka ulinizalisha mganga, kwa nini leo usinisaidie kwa hili?
Haya yote umesababisha wewe Asia. Naomba unyanyuke uondoke.
Hapana mganga, nisaidie.
Mama, niongee lugha gani ili unielewe? Mizimu yangu hairuhusu kuua mtu asiyekuwa na hatia kwanza. Pili, kumloga mtu asiyekuwa na hatia kwa sababu unataka kumwibia bwana wake hivi hivi. Umbavu, naomba unyanyuke uondoke.
Mganga, nisaidie.
Wewe, nimekwambia nyanyuka uondoke. Siwezi kukaa na mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Unakuwa na roho mbaya kama mkanga sumu. Mbavu. Umbea tu.
Mimba ni ya mganga, kitanda kizai haramu. Mimba ni ya mganga, miaka mingi ndoa yao ime.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho.
Shemeji, naona umetulia kimvulini hapa.
Be shemeji. Nimepumzika shemeji yangu. Vipi?
Sawa shemeji, mimi niko na swala langu moja kukuuliza bwana. Ile mimba kweli ya kwangu ya rafiki yako, ya mke wangu?
Shemeji, mbona unaniuliza swali zito sana?
Nini shemeji? Maana wewe ndo rafiki yake, uko naye jirani sana.
Shemeji, sina ninachokijua. Alafu nikuambie shemeji yangu, sitaki kugombanisha ndoa za watu. Nyinyi mke na mume, kwa hiyo hili swala shemeji yangu kwa kweli siwezi, sijui chochote, yaani kwa kifupi sijui chochote shemeji yangu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na
Kitanda kizai haramu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, unikumbate, unikoleze.
Johnson mwanangu,
Na mama.
nadhani umesharudi nyumbani.
Ndio.
Kutokana na ile kazi niliyokutuma naona imekushinda. Kwa hiyo tunafanyaje? Au kuna njia gani nyingine ambayo Wewe mwenzangu unaweza ukaifikiria.
Mama, niachie mimi. Leo jioni nitakupa jibu.
Sawa, nakutegemea. Haya, nenda.
Okay, sawa mama.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini moto.
Mosi vipi?
Karibu.
Asante, vipi shoga yangu?
Safi vipi?
Poa, za kwako?
Nzuri vipi?
Za hapa.
Za hapa kama unavyoniona ndugu yangu.
Vipi biashara ndugu yangu?
Hilo biashara ovyo.
Ah, siku hazifanani, siku nyingine biashara inakuwa nzuri, siku nyingine mbaya. Kwa hiyo natakiwa tumshukuru tu Mungu.
Oya, acha tu nimekaa hapa niko bored, yani nimeshinda nalala tu, biashara ovyo. Amekuja tu mteja mmoja nimemtengeneza.
Poa basi, ngoja nikutengeneze kichwani hapa, maana unajua siku nyingi mikono sijatengeneza tengeneza mtu.
Bora maana kwa na uchovu wa kichwa, kanifanyie massage.
Haya, poa.
Karibu.
Mtaalamu, asante.
Shida yako.
Shida yangu
Ongea mama haraka haraka, kuna wateja wengine wananisubiria nje huko mama.
mtaalamu, shida yangu mwanamume. Yaani mimi sina situlia hata na mwanaume mmoja. Yaani nikipataga tu mwanaume kishalala naye tu vile akanivua chupi, basi anakimbia, ndo arudi, ndo anaondoka moja kwa moja. Yaani sina mwanaume hata kutulia naye. Yaani leo nina huyu, kesho na yule, kesho na yule, kesho kutwa na huyu. Yaani hadi wanaume za watu natembea nao. Yaani huko mtaani kote wananiwinda mimi kwa sababu natembea na mabwana za watu, na mwisho wa siku hamna hata anayedumu naye hata mmoja, kila mtu ananikimbia. Naomba usaidie kwa hilo mganga. Yaani sijaolewa, sina mtoto na kazi, hata madanga na masposa wenyewe wamekuwa ni shida kwangu.
Sawa mama, hapa umefika mama. Ngoja niite wakulungwa waje kukuangalia mama jinsi ulivyo. Tumeelewana eh? Wakulwa, wakulu, wakulu. Ndio mama, wakulu wameniambia kila kitu mama. Una tatizo mama, ya wenzio ndogo, ya kwako kubwa.
Na nyumba ne.
Kitumbua cha kwako kikubwa mama, kinatakiwa kiwe kidogo. Kuna dawa ya kufanya iwe ndogo sasa. Ndio maana mwanaume akikuingilia mmoja anakimbia, akikuingilia huyo anakimbia, kwa sababu mama hauna mvuto huko. Kwa hiyo anatakiwa kuna dawa za kukupaka huko chini.
Ndio mimi mganga, naomba tu nisaidie, unistiri, maana ni aibu hii. Yaani karibia mtaa mzima nishatembea na mabwana za watu kibao, nafukuzwa kila siku kupigwa mapanga.
Mama. Kuna masharti ukiyafuatiliza tu vizuri imeisha mama.
Mimi niko tayari hata sasa hivi kutoa sadaka aina yoyote ile.
Sio sadaka kubwa mama, ukikubali tu inakuwa kama ya mtoto mchanga vile.
Mtoto sasa siwezi kuleta mtoto mchanga kati hata mimba sijai kupata.
Sio ulete mtoto mchanga, yaani kwa kitumbua chako kinakuwa kama cha mtoto mchanga mama.
Nisaidie mimi hela yoyote na kulipa sadaka yoyote ile.
Hamna shida mama. Sharti lenyewe mama, nipake dawa kwenye mtalimbo wangu mama.
Sijakupata mtaalamu, yaani unataka uende baharini ukananilii ile ya kuondolea nyavu?
Mtalimbo mama, nipake dawa kwenye mtalimbo mama, alafu niuingilie mama.
Niuingize kunako mama. Alafu niite wakulungwa waje wafunge nati mama.
Unanipiga nati tena?
Huko maka kumelegea mama.
Unachukua scrub na scrub unanitia nati.
Sikiliza nikwambie. Hebu kwanza fanya hivi mama, nikuangalie vizuri. Kiuno kimelegea kijalegea. Fanya hivi mama. Sogea sogea. Mama. Subiri kidogo basi. Kiuno umeona kimelegea kiuno hapa. Sasa hapa mama tulia hivyo hivyo mama. Wakulungwa, wakulungwa. Subiri bana, nakupaka dawa nikulege nikikaze vizuri kiuno hichi. Subiri mama.
Mgongo.
Mgongo huu. Mama. Hivyo hivyo mama.
Nini?
Subiri kidogo mama.
Nipa hii hapo mgongoni au nitaenda kupaka mwenyewe?
Hii masharti yake.
Na mdogo wangu ataenda kuipaka.
Usijali.
Kwa sababu una utamgongo wangu utaenda kuipaka.
Subiri. Mama.
Utaenda kuipaka?
Nakupaka.
Nini hichi? Unaingia inauma. Nini?
Subiri.
Vipi ndugu yangu za hapa?
Salama tu za utokapo.
Ah, salama. Ndugu yangu, lile swala uloniambia.
Mm. Mm.
Umeniambia niende nikajaribu yale mambo.
Mm. Mm.
Nimejaribu nikaona mambo magumu.
Mm.
Sielewi. Nikaona nije kwako kama ulivyoniambia, ikishindikana nije kwako, ndo nimekuja.
Wewe shoga yangu, ujanja wote umeshindwa kumtega shemeji yako.
Nimefeli shoga yangu.
Kwa unataka njia ya pili, njia mbadala. Sasa shoga yangu unachaka hilo. Ningekupeleka mpenzi, ila ratiba zangu ngumu zinanibana sana.
Ni sawa.
Nitakupa namba ya simu shoga yangu. Na mganga nyoko hatari. Yaani huyo shoga yangu ashindwi na kitu. Unachokitaka unakipata. Ni wewe tu. Mimi nitakupa namba ya simu shoga yangu uende.
Mm.
Unajua tena mambo mengi, muda mchache na pilika zangu, ningekupeleka udugu wangu ila ndio hivyo. Sasa shoga yangu andika namba za simu.
Mhm.
Ehe, utanijulisha.
Nakushukuru.
Haya, andika namba hiyo.
Mhm.
0784 93 43 26.
Mhm. Mhm.
Basi utanijulisha chochote kinachoendelea.
Haya. Ah, nakushukuru wewe.
Karibu bwana.
Haya, asante, poa.
Haya, mimi sikutoi bwana.
Haya, haina shida.
Karibu sana.
Haya, poa.
Haya.
Kitanda kiza ya haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya haramu, mimba ni ya mganga.
Nakusikiliza.
Nimekuja kama tulivyoongea kwenye simu. Maana yule rafiki yangu kanambia nije, wewe ndo kila kitu utanisaidia. Yule rafiki yangu naomba, yani umfanye kitu awe chizi, ikiwezekana ni muue kabisa. Yani nina shida, yule mume wake nataka mimi ndo nimiliki.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo sana lakini mkono mtupu pia ujue haulambwi.
Asante. Haya, haina shida.
Kazi ni ndogo sana lakini sadaka ndo inayotakiwa. Nitakufanyia kazi yako.
Nashukuru sana.
Nitakufanyia kazi yako. Unaona haya majani? Haya majani unaenda kutafuta nazi. Cha kwanza kabisa unachukua nazi ile unaikwangua, sawa eh? Unaenda kwenye barabara iliyonyooka. Haya majani kazi yake unayapikicha, unayapaka kwenye ile nazi. Hafunuia unachokitaka wewe, ipasue ile nazi. Usiangalie kushoto wala kulia, angalia mbele tu, sawa? Kisha unakaa chini, unasota, unasota.
Sawa.
Wakati unasota huku unakwenda mbele, moja, mbili, tatu, huku unaenda mbele, alafu moja, mbili, tatu, moja kwa moja unakimbia.
Sawa, haina shida.
Imeisha.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, asante.
Mume wangu,
Rebecca,
kuna malalamiko nimesikia.
malalamiko gani?
Nasikia hiyo kazi yako unaifanya hiyo Unawatibia wanawake tu, wanaume watibie. Tena unawapaka, unadanganya, unapaka dawa, unawaingilia wanawake wa watu.
Mke wangu, aliyekwambia hizi habari ni nani?
Yule jirani yetu mmoja anakaa yule jirani pale, yule mwenye mke wake mdogo mdogo hivi.
Atakuwa anakutaka.
Umeanza.
Haki ya Mungu atakuwa anakutaka. Jikoni.
Ameniambia tu
Wewe kaacha watu wote huko anakuja kukwambia wewe tu.
umemwingilia mke wake.
Ukweli wapi mke wangu? Huyu jamaa atakuwa anakutaka sababu wewe mke wangu wewe mzuri. Sasa huyu dawa yake ipo jikoni. Lazima nimtoe kishipa.
Ha, mume wangu.
Wewe shangaa.
Hebu acha bwana.
Lazima nimtoe kishipa, tena kishipa kenyewe kikubwa hivi kama kifurushi cha mwizi.
Umeanza. Achana naye basi. Yaishe mume wangu. Sawa?
So kirahisi unavyofikiria wewe.
Yaishe mume wangu basi, achana naye. Achana naye. Sawa?
Sitaki mimi.
Njoo hapa bwana. Ndio umekasirika hivi? Njoo.
Ndio mimi nakupenda wewe afu watu wanakuja kukwambia ombea ombea tu.
Sawa, usinune sasa, yaishe.
Basi usijali nakupenda.
Sawa mume wangu.
Mtu tukamalizane kule ndani.
Sawa.
Mke wangu, hebu kanichukulie maji.
Kwani huwezi kwenda kuchukua maji dukani? Mpaka mimi ninyanyuke nikae kama naangalia TV.
Mke wangu, mbona hivi?
Wewe, unajua usinichoshe na usinishughulishe. Nimechoka. Kwa hiyo wewe nyanyua miguu yako nenda kachukue maji ukae unywe. Usinisumbue.
Mosi na wewe, usikamchukulie mume wako maji ya kunywa.
Na wewe nyamaza ya kuhusu.
Shemeji, kwa kuchukulie maji ya kunywa.
Mke wangu, sio vizuri mbele ya mgeni.
Nyamaza bwana.
Shemeji, maji ya.
Haya, asante.
Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego.
Ndio mama, karibu mama.
Asante mganga. Mganga, mimi nina shida kubwa sana. Kila mwanaume ninayempata ananikimbia kisa siwezi kuzaa mganga.
Tatizo dogo mama, imeisha hiyo.
Kweli mimi nitagharamikia gharama yoyote mganga, yoyote ile, mimi niko tayari. Nataka mtoto.
Mama, mbunyule mama, mbunyule.
Yule ndio nini?
Ngoja kwanza mama. Usiogope mama, hapa naangalia shida yako ni nini nijue mama. Sogea kidogo mama, sogea kidogo. Tulia hapo hapo, tulia mama. Na nyosha miguu vizuri hivi tuangalie. Mama, niangalie usoni kwanza, usinione aibu. Umevaa chupi mama?
Mimi chupi tena?
Tunataka tuangalie kitumbua kimevimba au la mama.
Yaani nikanunue kitumbua eh?
Nikiweka hapo ndo nitajua kinachoendelea bi mkubwa. Usiogope, sawa?
Sasa hapa tena.
Kama hutaki mama ondoka, kuna wateja wengine wanataka kuja kupata matibabu mama.
Lakini mtoto si nitapata eh?
Ni mtoto utapata. Nataka niangalie kwenye darubini yangu mama.
Aya. Si tunaenda tu.
Wewe. Kuna wateja nje wanasubiria, kama hutaki nyanyuka ondoka bwana.
Mimi nataka, si ndo nakwambia kama vipi tubolt hata pikipiki.
Pikipiki ya babako pumbavu. Aleti hapo. Upiru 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 upiru. Mama, kitumbua kimenona mama. Kina mafuta mama. Mtoto anakuja muda si mrefu.
Kiume wa kike?
Tulia niulize Wakulungwa. Wakulungwa anasema kizazi chako kina chongo mama. Yani kimeinama.
Sasa si ndio kiinue?
Itabidi niingize mtalimbo mama. Nipake dawa kwenye mtalimbo afu nikuingilie mama. Kama upo tayari imeisha hiyo.
Kule kwangu kuko wazi sasa hivi, hata mume wangu hayupo wala rafiki yangu hayupo.
Hapa hapa ofisini kazi inafanyika mama. Namaanisha nipake dawa kwenye mtalimbo mama.
Ule mti.
Mti gani tena?
uko kule nyuma kwetu.
Wapi?
Sasa si ni ule mti wa mtarimbo unapaka dawa.
Acha ujinga pumbavu wewe kenge. So mtalimbo huo. Mtalimbo original wa kwangu mama.
Original unauza bei gani?
Huu hapa. Hauuzwi, ni ubure tu mama, tiba unapata hapa.
Alafu naenda kuoga.
Pumbavu kuoga hapo, kuna bafu hapa. Kuna bafu hapa. Hakuna cha bafu hapa, ni nipake dawa mama. Alafu nikuingilie huko kwenye tendegu mama.
Nyumbani kwangu kuko wazi.
Kuko wazi.
Rafiki yangu tu.
Yupo kitumbua humo. Ukichelewa nitakufukuza hapa.
Mimi mtoto nataka.
Haya basi imeisha mama, ngoja.
Mganga, mbona kubwa?
Kubwa ya babako pumbavu. Eka vizuri mama. Mama. Mama.
Giza ni kilio cha waliodanganywa. Amka dada, usidanganyike tena, huo sio tiba, ni mateso ya dunia. Mimba ya mganga sio.
Halo kaka.
Halo dogo.
Kaka, mama kazidiwa huko.
Ah, Yesu wangu. Mama kazidiwa?
Ndio kaka, unafanya chapo uje.
Ah, ngoja nije sasa hivi hapa.
Sawa kaka, wahi pata gari hapo.
Sawa dogo, nakuja.
Yaani ungefanya chapo uje kaka.
Haya.
Sikiliza jamii za jamii. Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizo.
Ndiyo dada, niambie mama.
Mganga, na kwa umetoka kutafuta dawa, mambo sio mabaya.
Kama kawaida yangu kwa ajili ya kuwatibia wateja mama.
Mganga, mimi nina shida moja. Mimi kwenye mzunguko wangu wa damu sioni siku zangu kabisa.
Pole sana mama. Je, ushawahi kwenda hospitali kuangalia ukajua nini tatizo?
Nimeenda hospitali na nimepimwa, nimekuta sina tatizo lolote.
Kwa hiyo unatakaje mama?
Mimi nilikuwa nataka kama inawezekana unisaidie.
Subiri kidogo kwanza niangalie kwenye darubini yangu. Hebu zunguka kidogo hivi niangalie kwanza.
Mganga, kwenye kuzunguka tena.
Mama, tatizo lipo nyumbani kwako mama.
Nyumbani kwangu tena?
Kuna jirani yako pale anakuletea mtima nyongo mama. Kwa hiyo natakiwa nije kukutengeneza dawa pale nyumbani kwako mama.
Sasa mganga, itakuwa lini?
Wiki ijayo mama.
Mbona wiki ijayo mbali?
Nina wateja wapo wengi sana pale kwa ajili ya matibabu.
Mimi nilikuwa natamani hata kesho.
Usijali basi, nitajitahidi kesho asubuhi nitafika mama.
Sawa mganga, haina shida.
Haya sawa, asante.
Sikiliza jamii.
Asia, nimemisi mganga wangu.
Umemisi mganga tena?
Nimemisi kishenzi yani.
Yaani wewe kabisa, tuna mume wako jamani.
Mume hiyo kuiyo. Yaani mganga kanikaa hapa. Yaani ninavyotamani ubaba aondoke tu. Yaani ananikera. Ananikera, natamani tu apate safari tu aondoke zake. Ili niende kwa mganga wangu nikale bata.
Mosi, mke wangu. Nipata taarifa kutoka kwa mama sasa hivi hapa. Mama kazidiwa sana, inabidi twende chapu haraka.
Kwa hiyo mi daktari au kwamba nikienda mimi ndo atapona? Si wewe ndiye mwenye mamako.
Mke wangu Mosi, twende tukamuone mama kwa kazidiwa.
Unataka nikujibu nini? Au mimi niende wapi? Mimi daktari.
Sio vizuri Mosi. Nenda kamwangalie mamake. Kwani si ndo mamako huyo?
Kwa hiyo na umekuwa mtu ana saa au shauri. Si uende na ukamuone kama unataka. Kinakuwasha nini?
Hapana, sio hivyo. Umekosea. Shemeji, twende nikusindikize.
Sikiliza.
Ndugu yangu, leo ndo umeamua kuja kunitembelea.
Usinajua tena mambo ya weekend, sijaingia kazini, nimefanya pilika zangu mbili tatu, nimemaliza. Nikaona bora nije kwa udugu wangu kidogo nikuone.
Karibu.
Naona shoga yangu ofisi imetaradad, imenoga kweli mpaka KTV mpenzi. Mambo ya shemeji yangu haya naona anavyokupenda.
Sawa. Ananipenda wapi?
Acha mambo yako bwana.
Simpendi, yaani unati kama ungejua. Baba simpendi yule.
Imekuwa hayo tena.
Baba anamchukia.
We,
Kuna mtu wangu kanikaa hapa.
penzi jipya tena.
Natamba nao mjini.
Shemeji yangu jamani ajishushe kama mambo yote haya shoga yangu kweli.
Yeye ninapokuambia yule baba pale nyumbani. Kwanza kitandani hatoshi kitu. Kitanda.
Usiniambie.
Yaani hata kuongozana naye barabarani pia naona shida.
Basi shoga yangu nisikuboe, haina shida.
Mambo yako tena.
Tutaonana siku nyingine mpenzi.
Karibu.
Aya, asante.
Haya poa. Toi bwana.
Au usijali. Usijali.
Sikiliza jamii. Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizi.
Tumbo. Wewe nini tena? Tumbo. Tumbo inakuuma. Jamani, tumbo inaniuma. Wewe huyu ana nini? Wewe jiji kazi jamani. Tumbo inaniuma. Tumbo. Inuka basi nyumbani.
Nauma. Ikaze.
Nye. Mwacheni.
Sawa.
Maraba, mjambo we.
Hatujambo.
Shida nini hapa?
Mtaalamu, ghafla tu mwenzetu tumbo imeanza kumuuma.
Kwa hiyo mnatakaje?
Tunaomba umsaidie rafiki yetu.
Ah, we binti. Unaitwa nani?
Naitwa Daji.
Daji. Una miaka mingapi?
15.
Mama. Watoto wa 2000. UTI.
UTI?
Ndiyo, UTI sugu hii.
Sawa, tukope naomba msaidie rafiki yetu.
We binti upo tayari kusaidiwa?
Niko tayari.
Sawa, nitamsaidia, msijali, sawa.
Sawa.
Mimi ndio kiboko wa kutibu UTI sugu. Binti, muona kile kichaka kile? Amka twende nikakupe dawa. Mfupi kama kufuli, pumbavu. Ah, twende. Nyie subirini hapa hapa, subiri hapo. Subirini. Twende huku.
Sikiliza jamii.
Nashukuru sana kwa upendo ulioonyesha kwa mama mzazi. Unaomba uendelee na moyo huo huo mwanangu.
Haya, haina shida shemeji yangu. Kuja nikapumzike.
Baba na ngapi tena? Tuko kaongelea kwa vizuri tu, ghafla kufika hapa tumbo na mwisho mdogo kwa ni anaume watu wazima. Mganga, mwenzetu yuko wapi?
Msiwe na haraka kama mnaoga nje. Subirini anakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Binti, njoo hapa.
Mganga, mbona uko na majani kichwani?
Haiwahusu.
Wewe amekutibia? Kwani unajisikiaje sasa hivi?
Sasa najisikia vizuri.
Kweli?
Kweli.
Haya, twendeni.
Nyie. Nimekwambia haiwahusu. Au wewe unataka nenda kupaki dawa?
Hapana.
Na wewe unataka nenda kupaki dawa?
Hapana.
Sawa. Haya, nendeni nyumbani kenge nyie.
Shukrani.
Shukrani niyo kwio. Kamwambie baba yako. Kamwambie baba yako. Kenge.
Sikiliza jamii. Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizo. Aliahidi uponyaji kwa
Shemeji. Njoo mara moja. Vipi shemeji yangu?
Safi shemeji, vipi?
Shemeji yangu, naomba uniambie ukweli kuhusu ile mimba ya kwangu au sio ya kwangu? Kwa sababu mwenzio anaposti hapo kwa bichi, picha yupo na mtu.
Lakini si nilikwambia sina ninachokijua.
Sasa kwa tunafanyaje shemeji yangu? Wewe niambie ukweli kuhusu ile mimba. Kama sio ya kwangu niambie nijue.
Shemeji, mimi nilikwambia sijui chochote shemeji yangu. Yaani wewe shemeji unataka kuniweka mimi kwenye wakati mgumu. Mimi sitaki kugombanisha ndoa yenu. Juu si uliniuliza, mimi sijui shemeji yangu.
Hapana shemeji, niambie.
Sasa shemeji, nikikwambia na mimi swala langu utakubali?
Mimi nakubali shemeji, usio na shaka.
Kweli?
Eh, shemeji, wewe usio na shaka.
Sikiliza nikwambie shemeji yangu. Kweli ile mimba sio ya kwako.
Aya.
Mimba ya nani tena?
Sasa shemeji, mbona unaanza kuchanganyika? Mimi sijamaliza kukuambia.
Mimba ya nani? Mimba ya nani?
Ile mimba ni ya mganga.
Aya, mimba ya mganga tena.
Sasa shemeji ndio nini sasa, mbona hivyo lakini na kwa kasi mtoto wa kiume? Najua kila kitu.
Aya. Mimba ya mganga shemeji.
Ya mganga ndio.
Nifanyeje mimi kuhusu mke wangu huyu?
Sasa shemeji, mbona hivyo na unalialia nini lakini?
Shemeji, kwa hiyo vipi sasa?
Wewe si nimekwambia mimi nakutaka shemeji yangu. Mimi nakutaka.
Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini mtoto hatokei hata kidogo. Ndani ya nyumba vilio vitawala, maneno ya watu yakachoma kama moto. Mama mkubwa akawa mkali sana, kila siku lawama juu ya mwanamke. Unakula bure ndani ya nyumba hii, mtoto huwezi kuzaa hata mmoja. Moyo wa dada ukajaa machozi, akaenda kwa rafiki kutafuta ushauri. Rafiki akamwambia kwa sauti ya siri, twende kwa mganga, labda kuna dawa. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Alidhani ni dawa ya uzazi, kumbe ni siri ya giza. Kitanda kizai haramu, mimba ni ya mganga. Mganga kasema masharti ni